Qala Allahu ta'ala wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira ila yaumiddin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jal kwa rehema zake na utukufu wake. Baada ya muda mrefu tena amenirejesha hapa kwako ili tuweze kuzungumza na wewe juu ya masuala mbalimbali yanayohusu afya zetu, maisha yetu kwa ujumla, ili tuweze kupata njia nzuri ya kuelekea kwake Allah Jalla Jalalu na kumtumikia yeye usiku na mchana. Tunahitaji lazima tuwe na afya. Mpenzi mtazamaji, ni muda mrefu sasa sijaonekana kwenye kamera, sijaonekana hapo katika mtandao wako, lakini hii ni kwa sababu tu ya kile ambacho nimeamua kukifanya kwa ajili ya kutafuta usaidizi kwa waja wa Mwenyezi Mungu ndani ya afya zao. Wallahi alhamdulillah, ni muda mrefu nilikuwa maporini nafanya kazi ya kutafuta na research ya miti mbalimbali, kwa mashehe, kwa watu wa matibabu, ili kuendeleza basi kazi ambayo nimeichagua mimi binafsi katika ardhi hii kuifanya. Inahitaji lazima juhudi. Juhudi ndio itapelekea kupata vitu vilivyokuwa sahihi na kuleta tija kwa waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah anasema kwenye Qur'an, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Katika alama zake Mwenyezi Mungu, katika ishara zake Allah Jalla Jalalu ni pale kutuumbia sisi usiku na mchana. Yale mabadiliko ya mchana na usiku ni alama katika alama za uwepo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini kuwepo jua na mwezi, hizi ni katika alama zake tu Mwenyezi Mungu, ili waja wa Allah wapate kujua kwamba yuko anaendesha vitu hivi. Lakini akasema mbele, la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Hizi alama hizi zisipelekee watu wakaabudu, basi mtu akaliabudu jua ama akaabudu mwezi. Cha kufanya wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, asujudiwe aabudiwe Mwenyezi Mungu yule ambaye yeye ndio kaviumba, kaumba jua ndani yeye kaumba huo mwezi huo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa ninyi mnamwabudu kweli yeye. Lengo langu nini kuanza na aya hii? Mwenyezi Mungu Azza wa Jal katika ishara zake kaumba vitu vingi sana kuonyesha uweza wake na uwepo wake, ili wanadamu ifikie mahala wasiabudu yeyote ila wamwabudu yeye Allah Jalla Jalalu. Kuna viumbe leo wakiona baadhi ya ishara zake wanahisi kwamba hizo ishara hizo ndiyo Mungu mwenyewe. Kuna watu wanaabudu Mungu, wanaabudu jua, kuna watu wanaabudu mwezi, lakini kuna watu wanaabudu mchana, kuna watu wanaabudu usiku. Lakini kikubwa niseme kwamba hizi ni ishara zake tu Mwenyezi Mungu. Mchana kweli, kuwepo kwake mchana kunatupa sisi sababu ya kupata riziki na kupata maisha. Kuwepo kwa usiku kunatusaidia sisi kupumzika, lakini pia masiku kwenda. Lakini pia kuwepo kwa jua kunasababisha sisi kupata riziki. Mahindi yanaota kwa jua, mpunga na mimea yote inapata kuota na kumea kwa kuwepo jua. Lakini hilo jua ni sababu tu, bado Allah yeye ndio mwendesha wa hayo, na anataka sisi tupate kuamini hivyo. Mtazamaji, nataka nikwambie jambo zuri ambalo faraja kwako. Waswahili wanasema kimya kikubwa ama kimya kirefu kina mshindo. Na mimi niseme na nidiriki kusema kwamba kimya changu cha miezi takriban 4 5 kukaa maporini huko, nimekuja na jambo zuri, jambo lenye manufaa na tija. Naamini insha Allah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tunakwenda kufaidika zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa tukifaidika awali. Lakini pia niseme kwa kimya hiki kuna kitu pia binafsi nimekigundua. Wakati nikiuzungumzia mti mkuu kwenye mitandao, jamani, dawa hii alhamdulillah imewasaidia wengi na hivi na hivi. Mti mkuu ulivyotendi kwenye mitandao, waliibuka watu wengi kutangaza miti mikuu na wao wanatibu kupitia mti mkuu, na wengine wakataja miti yao kwamba nayo ni mikuu na hivi na hivi. Lakini nimeangalia kwenye mitandao hii miezi minne yote mitano kasoro isiko mtandaoni, na wao wamenyamaza kimya, kuonyesha kwamba nchi yetu, dunia yetu leo inakwenda kwa kick, Na ili mwanadamu upate kuwa sawasawa, acha kulipuka lipuka. Sikiliza aliyesema, alafu weka yakini mbele yake Mwenyezi Mungu, usibabaike babaike, utapotea. Kuna watu walifikia mahala wakadiriki kutengeneza mpaka mti mkuu ambayo inafanana kabisa na ile ambayo mimi nimeitoa. Wengine mpaka namba zangu za simu wameweka ili kuwapoteza waja, wapoteze mwelekeo, wakose kupata kitu kilichokuwa sahihi. Sasa nimerudi tena na kitu kingine mujarabu chenye tija kweli kweli. Lakini kabla kusema hiko, nikwambie kitu. Mtanzania, mwanadamu unaishi katika ardhi hii, wallahi tallahi, nimejifunza sana kwenda kukaa porini. Kujifunza kulikokuwa kuzuri zaidi. Kwa nini? Ukipata watu wazuri, watu wa kweli, unakwenda kufanya kitu sahihi zaidi. Safari hii mti mkuu, vile vile mti mkuu plus, nimeuongezea vitu vya tofauti, alhamdulillah. Kwa sababu wakati nafanya tiba, kila ninapoisambaza hii mti mkuu, wagonjwa wetu wote tunasikiliza kipi kimefanyika, kipi hakikufanyika. Na huu ndio ubora ukiamua kuwa mkweli katika jambo. Alhamdulillah, tukafanikiwa kupata baadhi ya mambo mti mkuu haukufanya vizuri. Mfano, mambo ya mashaitani. Mambo ya mashaitani mti mkuu haukufanya vizuri. Uchawi mashallah, mikosi, manuksi, sijui nini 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 nini. Watu wengi wamefanikiwa sana sana sana, alhamdulillah, alhamdulillah. Dawa hii imekuwa mahiri sana duniani hivi sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Wakati huo miezi minne yote siko mtandao, lakini bado watu walikuwa wakija ofisini pale msikiti wa Mtoro. Wamekuja sana wakukununua dawa, tena kwa kuambiana kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Lakini upande wa mashaitani nikagundua kwamba mti mkuu plus haikufanya vizuri. Hivyo nilichokifanya mimi kwenda kutafuta. Jamani, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani wa kwamba kila mahala penye mjuzi kuna mjuzi zaidi. Usiridhike na elimu ulionayo, hasa katika mambo ya tiba. Kila anayejua hili kuna kitu kingine anakijua zaidi. Mimi kazi yangu ni kutafuta wazee ambao kuna vitu wanafanya vinakuwa kweli na vimekuwa na tija ulimwenguni. Kwa hivyo nikampata mzee mmoja mashallah, nikamwambia sisi tunahangaika sana katika hivi na hivi na hivi na hivi. Wa kwanza alinibabaisha, wa pili akanibabaisha, lakini nikapata mtu mmoja mashallah kenda kunipa ufumbuzi juu ya mashaitani. Jamani, mashaitani wanaweza kutoka katika mwili bila kufanya visomo virefu sana, bila kuhangaika. Leo hii ruqya imepotea. Na ruqya imepotea kwa mambo mawili. Kwanza kabisa, wasoma ruqya kama tulivyosema awali, wengine ucha Mungu mdogo. Lakini la pili, wasoma ruqya wengi wanapenda ria, kuonyesha kwamba Mungu akimjalia, mfano amemfanyia mtu ruqya, mashallah, Mungu amejalia mtu yule kapata nafuu, kapona, anaweza akajisifu na kutoa maelezo kila mahala kwamba yeye kafanikiwa, kafani. Mungu hapendi vitu hivyo, tumwachie Mwenyezi Mungu kazi yake. Ria imemaliza ruqya. Ikafikia mahala watu ambao walikuwa wanafanya ruqya baada ya kuona mashaitani hayatoki, leo hii wametangaza kila mtu ajisomee mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu ajisomee mwenyewe kweli? Mtu akisoma hata ya nne kapandisha, haya wakati kashapandisha, haya anajisomeaje? Muendelezo akisoma unakuwa uko wapi? Sio kweli, ni kuferi. Maustadhi tumeferi wengi. Ruqya sasa inatangazwa kila mtu ajisomee mwenyewe bwana. Kuferi huko. Wagonjwa lazima wapate usaidizi, wapate watu wa kweli waliosimama vizuri kwenye dini, lakini pia hawana riaa, mambo yao yote wanamwachia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na ndio maana mimi pamoja na umahiri wa dawa hii kufanya vizuri duniani, lakini siku zote natangaza mti mkuu, jamani, dawa hii yenyewe mti sahihi, mashallah, unabatilisha sihiri, unaondosha mikosi, mabala na mitihani kadha, lakini kwa idhini ya Allah. Lengo letu tumwachie Mwenyezi Mungu cheo chake na ukuu wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu pamoja na ishara zote ambazo ameziweka, Mungu ameweka ishara zake mpaka kwa watu.
Kulikuwa na watu wakubwa, mfano manabii. Zile ni ishara za Mwenyezi Mungu. Maisha ya manabii ukiangalia ni ishara za Allah, ni alama ya kumjua Mwenyezi Mungu. Maisha ya mawalii na watu wema ni alama ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini niseme hata katika ardhi yetu mimea hii Mungu kaweka ishara zake na alama zake kuonyesha utukufu wake. Na ndio maana leo kuna miti inatengeneza dawa za fangasi, kuna miti inatengeneza dawa za ukimwi, kuna miti inatengeneza dawa za malaria, kuna miti inatengeneza dawa za kansa. Nini lengo? Sio ile miti. Mungu anaweka ishara kwamba kwa mwenyewe huu ni uwezo wa Allah. Haiwezekani mti huu uondoshe maradhi magumu kama TB, uondoshe maradhi magumu kama malaria. Ni kwamba hiyo ni ishara yake Mwenyezi Mungu. Wewe usiabudu ule mti, mwabudu Allah. Usitegemee ule mti, mtegemee Allah. Ndiyo tafsiri yake. Mungu kuweka jua na mwezi, usije ukaabudu vitu hivyo. Hizi ni ishara tu za kuamini uwepo wake. Kwa hivyo sasa tumewaletea Mti Mkuu tena kwa mara nyingine, lakini tumeongeza ufanisi. Badala ya kutengeneza dawa mbili, na hii ndio kitu pekee ambacho najivunia nafsi yangu binafsi, pamoja kwenye dawa napata hela. Narudia tena, nafsi yangu, Mungu shahidi, pamoja kwenye dawa napata hela, lakini siweki tamaa mbele. Kwanza naangalia watu wanafaidika vipi, nami nitapata fungu langu mbele yake Mwenyezi Mungu. Ningetengeneza dawa mbili, nikasema jamani, pamoja na Mti Mkuu kuna dawa nyingine hii hapa kwa ajili ya kufukuza mashetani katika nyumba, katika mwili wa binadamu. Dawa mbili hizi, tumia hii na hii ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Maana najua nikiuza hii, nikiuza na hii, mambo yanakuwa mazuri, maisha yanakuwa laini. Hapana, kwa kuwa lengo langu si hilo, mimi nikaifanya dawa moja mle mle kwenye Mti Mkuu. Ehe, nikaweka hiyo miti sasa kwa ajili ya kufukuza mashaitani. Kawaida yangu sihitaji hiyo miti kwa sababu waganga na nyie mmekaa dhahir. Ehe, ili mradi kujifunza kilaini kwa mambo ambayo mtu kayahangaikia miezi kibao, katoa fedha, wewe siku moja tu kwenye mtandao kwa bando tu ukajifunza ilmu kubwa kwa muda mfupi, haiwezekani. Kwa hivyo Mti Mkuu Plus kwa sasa, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na kwa idhini yake, unakwenda pia kutibu mashaitani wale ambao wanaanguka bila sababu za msingi kwenye shughuli, wanapandisha wakati fulani wakisikia manukato fulani kichwa kinauma. Wengine maskini ya Mungu ukisoma tu aya mbili anabembirika mpaka mtaa wa tatu. Na wengine maskini ndoa zimewashinda kwa ajili ya mashaitani. Lakini kuna wengine wameharibikiwa kabisa mpaka wehu wamekaribia wazimu kupitia mashaitani. Majini wamepelekea kuharibu sana bongo zetu na kuharibu mustakabali mzima wa familia za watoto wetu. Kwa ndugu zangu, hii ni Mti Mkuu Plus, ni vile vile itaendelea kuitwa hivyo, na sijaongeza neno lolote kwenye Mti Mkuu Plus, ziada tu. Karibuni napata ile bacon na iweka hii inakuwa inatambuliwa kisheria na serikali, ili ni watafute watu ambao wanaharibu sura na jina la dawa yangu hii ya Mti Mkuu ambayo imetoa mafanikio makubwa duniani. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidahu. Mtazamaji, nimekuja kutoa ripoti hiyo kwanza juu ya Mti Mkuu Plus, lakini pamoja na hayo nini nimekuja nacho sasa? Naomba ukae hadhir, upate kufaidika insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.